Jahazi TV.
Wasihi wananchi tuitunze miundombinu hii ya barabara, ya madaraja, ya flyover. Haya ndiyo maendeleo ya kweli. Barabara ikipita inaleta maendeleo makubwa katika maeneo yetu. Thamani za nyumba zetu, za ardhi zetu zinapanda mara moja ukipitishwa barabara. Leo hapa tunapozungumza, hizi nyumba zilizokuwa pembeni mwa barabara bei yake sio ile ya zamani. Lakini sio hapa tu, hata vijijini ambapo barabara zimepita, thamani ya ardhi imepanda, thamani ya nyumba imepanda. Alimradi maendeleo ya kweli husababishwa na miundombinu. Kwa hivyo tuitunze, tuhakikishe kwamba miaka 5 baadaye tukipita hapa daraja linakuwa hivi hivi, bila ya kuwa limeharibiwa haribiwa, limegongwa gongwa, taa zimevunjika. Tunataka libaki kama lilivyo kwa miaka mingi ijayo, ili vizazi vijavyo vione alama tuliyoiacha. La pili, nataka niwaombe wananchi tuwe tayari kupisha miradi ya maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki. Ndugu zangu, leo tukisema kila mtu asikubali kuondoka, hatuitendei haki nchi yetu. Maendeleo haya ni ya wengi, si ya mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja akisema mimi, wote wamekubali kupisha barabara, mimi sitoki, hata kwa hatutendei haki, kwa sababu barabara hii ina manufaa kwa jamii nzima. Kwa hivyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba tuwe tayari kupisha maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki. Kwa yule ambaye bado ana mashaka na upatikanaji wa fidia yake, na mtoa hofu, serikali haitomdhulumu mtu, kila mtu atapata haki yake stahiki. Lakini mtupe nafasi ya kuleta miradi ya maendeleo, msiwe kikwazo cha maendeleo katika nchi. Kwa hivyo ninatambua kwamba kuna watu bado wana malalamiko kuhusu fidia. Nawapa ahadi, tumeshaunda kamati ya uchunguzi wa fidia, kila mtu atapata haki yake. La tatu, na hili nimekuwa nalisema mara nyingi, napenda nirejee tena. Nawasihi wananchi wasijenge kwenye hifadhi ya barabara, kwa sababu hifadhi ya barabara tunakusudia kupitisha huduma, huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya internet, hata njia za kutembea watembea kwa miguu tutazipitisha kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hivyo tafadhalini sana, nafasi hizi zisijengwe. Leo tunaona nyaya zinapita juu, hatutaki manyaya haya yaonekane juu, tunataka nyaya za umeme ziwe chini. Tunataka nyaya za internet ziwe chini. Siku hizi kila mtu anatumia internet. Tunataka maji yapite chini. Kwa hivyo eneo pekee la kupitisha huduma hizo ni kwenye hifadhi ya barabara.
Utafumua mfumo mzima wa barabara za mijini na kwamba hutaki kuona inajengwa kwa kiwango cha kifusi. Mheshimiwa, ahadi yako hiyo imetimia. Barabara zote sasa mijini na vijijini, Unguja na Pemba, wananchi wote mashahidi kwa hilo. Kujenga flyover mbili ili kuondosha msongamano, na hizi ni kwa kuanzia. Tumejenga Mwanakwerekwe na Amani inaendelea na ujenzi. Leo tunaifungua ya Mwanakwerekwe. Mheshimiwa, ni alama kubwa sana katika nchi yetu ambayo umeiweka na haitofuta tena. Lakini Mheshimiwa, juu uliweka jiwe la msingi la daraja mbili sana ambayo umeweka.
Katika bandari yetu ya Mkoani, kwa mara ya kwanza meli ya makontena imefunga bandari ya Mkoani tarehe 30 Septemba 2024 kutokana na uongozi wako. Tunakushukuru sana. Uliahidi kuifungua Pemba kiuchumi, Pemba inafunguka. Barabara upande wa kusini kote zimekamilika, sasa tunamalizia kaskazini. Lakini uwanja wa ndege wa kimataifa unajengwa Pemba hivi sasa. Bandari ya Mkoani inapanuliwa ili meli kubwa ziweze kuja moja kwa moja katika kisiwa cha Pemba. Bandari ya Shumba inakaribia kukamilika. Hizo ni alama ambazo hazitoweza kufutika. Lakini na kwa hapa Unguja, bandari ya Mangapwani inaendelea kujengwa, bandari ya Mpigaduri inaendelea kujengwa, na umedhamiria Mheshimiwa kujenga daraja jingine la Uzi Chwaka Charao. Hayo ni maono yako na hizo ni alama ziweka kutokana na ahadi zako Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Ujenzi wa barabara ya flyover ni miongoni mwa mradi wa ujenzi wa barabara za mjini zenye jumla urefu wa kilomita 100.9. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa barabara za flyover mbili, ukiacha ambao umeifungua leo, nyingine ni barabara ya flyover inayojengwa katika makutano ya barabara ya Mkapa na barabara ya Amani Israeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara ya flyover namba 1 katika eneo hili la Mwanakwerekwe ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na ukamilika tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Ujenzi wa barabara hii hadi kukamilika kwake umegharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 9.5 sawa na wastani wa bilioni 23.7 za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa flyover hii umejumuisha vitu vifuatavyo. Kwanza, ujenzi wa daraja uliobebwa na nguzo 48 zenye upana wa futi 3 zilizozikwa chini ya ardhi kwa kina kati ya mita 29 hadi 32 kutoka usawa wa ardhi. Pia kumefanyika ujenzi wa nguzo, kitaalamu tunaita abutment mbili, zenye upana wa mita 18, unene mita 7 na kina cha mita 1.7, pamoja na nguzo ambazo tunaziita piers kitaalamu zenye urefu wa mita 14.4, upana mita 4.6 na kina cha mita 1.5. Kazi ya nguzo hizi, Mheshimiwa Rais, ni kubeba beam na deki ambayo tunaitembea pale juu na kuta za pembeni na mzigo wote ambao unakuja juu ya flyover. Vile vile ujenzi huu umewekewa bimu 56 ambazo zimekaa juu ya paya na abutment. Bimu hizi zina urefu wa mita 17.9 na unene wa mita 1.4. Juu ya bimu hizi kuna deki au slab yenye unene wa milimita 250 pamoja na kingo za kati na pembeni mwa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa daraja hili pia umehusisha ujenzi wa miinuko, yani ramp, zenye urefu wa mita 240 kwa upande mmoja na urefu wa mita 230 kwa upande mwingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sakafu ya deki ya flyover ina urefu wa mita 71.2 na upana wa wastani wa mita 18 na urefu wa mita 6 kutoka usawa wa ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, juu ya flyover kuna barabara mbili zenye upana wa mita 8.35 kila moja, na chini ya flyover kuna barabara za chini ambao ni service roads kwa kuwezesha magari ambayo hayapiti moja kwa moja hayapiti moja kwa moja na yanapinda kuelekea njia nyingine kama vile foni ama zinakwenda mjini. Barabara hizi pia kila moja ina upana wa mita 8 kwa kuruhusu gari mbili kupita kwa wakati mmoja. Vile vile pamejengwa mitaro na njia za watembea miguu na kufanya eneo lote lililojengwa flyover kuwa na upana wa mita 40 kwa kurahisisha mzunguko wa vyombo vya moto, usalama wa watembea miguu na uboreshaji wa mandhari ya barabara hii. Kumejengwa roundabout chini ya flyover yenye upana wa mita 40 pamoja na njia za watembea kwa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, flyover hii yenye uwezo wa kubeba hadi tani 70 imewekewa taa za barabarani na alama za kuongoza vyombo vya moto na kuzingatia usalama wa watumiaji wengine wa barabara hizi.
Jahazi TV.